Yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Aye mtongo nguvu toka popote pale, ni kushukuru kwa kuichagua Limo Media na nikusihi kuendelea kuwa karibu zaidi na sisi, kwani kazi yetu ni moja tu, kukusogezea karibu kila lile linalotokea. Kwenye mitandao ya kijamii right now kumekuwa na mijadala mikubwa kuhusiana na lile alilofanya mwanadada Bongo Movie Irene Uwoya majuzi, ambapo Uwoya aliwaita waandishi wa habari ili kuongea mawili matatu, na baada ya hiyo press conference ya Uwoya, Uwoya alitoa pesa na kuanza kuzimwaga kwa waandishi wa habari, ambapo sasa baadhi ya waandishi wa habari walizigombania pesa zile. Na kama unavyojua, sehemu yoyote ikimwaga hela basi lazima yeyote ajiguse au aiokote. Kitendo hiki cha Uwoya kuwamwagia hela waandishi wa habari kimechukuliwa kama ni kudharau muhimili huo wa habari, kwani kama angekuwa na lengo thabiti la kuwapa pesa kwa ajili ya kuwatunza kwa kazi nzuri wafanyayo, basi angeweza tumia utaratibu mzuri wa kugawa hela hizo kwa ustaarabu kwa mtu mmoja mmoja na sio kuwamwagia. Kitendo hiki kimelaaniwa na vyombo vya habari pamoja na wanahabari wengi nchini Tanzania, ikiwa ni aibu kwa msanii kama Uwoya kushindwa kutumia ustaarabu na kufanya jambo ambalo limepokelewa kama ni udhalilishaji wa wanahabari waliokuwepo siku ile. Jambo hili limepayukiwa na kukemewa na wengi, haswa na wanaharakati wa habari, vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Baada ya swala hili kuongelewa sana na kuonekana kuwa chachu, Julai 17, mwanadada Irene Uwoya aliitwa na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA na alionywa kuhusiana na lile alilofanya la kuwarushia waandishi fedha. Baada ya Irene kutoka BASATA, aliamua kuangukia waandishi wa habari kwa kuwataka radhi kwa tukio lile. Star wa filamu Bongo Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa Instagram ameomba radhi waandishi wa habari kwa kitendo chake cha kuwarushia pesa wakiwa katika mkutano wa wanahabari na kusema kuwa hakufanya hivyo kwa lengo la kuwadhalilisha kama ilivyotafsiriwa, na amesisitiza kuwa alifanya kwa moyo mzuri kutokana na juhudi za waandishi wa habari kwenye kusambaza taarifa. Uwoya alifanya hivyo akiongea na waandishi wa habari waliojitokeza katika ukumbi wa Hyatt Kilimanjaro jijini Dar es Salaam Julai 15, 2019 kwenye mkutano ulioitishwa na wasanii wa Bongo Movie ukiwa na lengo la kuzungumzia uzinduzi wa Swahili Inflix ambao ni mtandao wa kuuzia movie unaotarajiwa kufanyika tarehe 31 mwezi huu mwishoni. Alichokisema, ndugu zangu waandishi wa habari, katika press conference ya Swahili Inflix na ndugu zetu waandishi wa habari, niliamua kutoa fedha kwa staili ya kutunza. Baadhi yenu mmekwazika kwa kitendo hicho, naomba radhi sana, sikuwa na nia mbaya juu yenu. Binafsi nawapenda waandishi wa habari, kwani nyie ni watu muhimu sana katika jamii. Sikufanya hivyo kwa lengo la kuwadhalilisha kama ilivyotafsiriwa. Kama binadamu, moyo wangu ulijawa na upendo na furaha iliyopitiliza, ndipo niliona niweze kushiriki nanyi furaha hiyo kwa aina ile ya kuwatunza pesa, sababu mara nyingi mmekuwa watu muhimu katika kazi na mambo yote yanayohusu sanaa yetu na jamii kwa ujumla. Na baadhi ya waandishi ambao kwa bahati mbaya waliharibu vifaa vyao wakati wa kuokota shukrani yangu hiyo pesa, naomba mniwie radhi na mnisamehe sana na poleni sana kwa changamoto. Pia kuhusu ndugu zangu waandishi kuwaomba kuvaa suti ile, nilikuwa na maana nzuri ya kwamba katika utanashati wenu wa kila siku, sisi tulipendelea siku ya tarehe 31 Agasti katika show yetu inayoandaliwa na Swahili Inflix itakayokuja kuleta mapinduzi makubwa na ukuaji mkubwa zaidi wa filamu zetu za hapa nyumbani. Tunatamani kuona wote mkiwa katika uniform ambayo itawatambulisha vyema kimavazi, ambayo kwa wazo letu tuliweka suti na kiukweli mtapendeza sana na zaidi ya kawaida tulivyozoeana. Nawapenda sana, maana hakuna mimi bila ninyi. Nathamini na kuwashukuru sana sana, na zaidi naomba radhi kwa yeyote aliyekwazika kwa namna moja au tofauti. Asante mwanafamilia wangu. Hayo aliandika Irene Uwoya akiwa anaomba radhi kwa waandishi wa habari. Wewe mtazamaji wangu, una lipi la kumwambia mwanadada Uwoya? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Hii ni Limo Media na mimi ni Princess Qli 17. Asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.